Wakazi wa kijiji cha Kabula kaunti ya Bungoma wanalalamikia ujenzi wa miundo msingi katika chuo cha kiufundi cha Kabula, huku wakilaumu usimamizi wa kaunti hiyo kwa tuhuma za ufisadi.
Mwanakandarasi aliyepewa zabuni ya ujenzi wa madarasa mawili anasemekana kujenga darasa moja bovu lisiloafiki viwango vinavyohitajika. Mwanahabari wetu Makori Ongechi anatupasha zaidi.
Mzozo unatokota kati ya usimamizi wa kaunti ya Bungoma na bodi ya chuo cha kiufundi cha Kabula huko Bungoma baada ya habari kwamba huenda fedha zilizotengewa ujenzi wa madarasa mawili zimenyakuliwa na mafisadi. Bodi ya chuo hicho tayari imesimamisha ujenzi huo ambao inadai ni kinyume na makubaliano yaliyowekwa.
Tunataka haki itendeke ili klasi mbili ambazo contractor alikuwa amesign na zile kweli ambazo zilikuwa zimeadvertisiwa zijengwe. Kama si klasi mbili, turudi back kwa drawing board. Kama kulikuwa na makosa wange re-advertise afresh, lakini mpaka wa leo kila kitu imesimama.
Mhandisi Gabriel Lupisia ni mmoja wa wanabodi katika chuo hiki cha kiufundi na anasema shilingi milioni 2.4 zilizotengewa ujenzi wa madarasa mawili hazijatumika ilivyostahili, kwani mwanakandarasi amekosa kujenga madarasa hayo na badala yake akaamua kujenga choo moja na darasa moja ambalo anasema halijafikia viwango vinavyohitajika.
Hata community haitaki. Mimi naweza sema niko na moyo wa huruma, lakini ile huruma isipite kiwango fulani. Hiyo kazi kulingana na standards inabidi irudiwe vizuri na mwananchi apate manufaa ya pesa ambayo ya serikali inatoka.
Aidha, taarifa zinaeleza kwamba zabuni hiyo ilifaa kutengewa kina mama, ila usimamizi wa kaunti ukaamua kumpa mwanakandarasi mwanamume kinyume na makubaliano. Mwakilishi wa wadi ya Kabula Vitalis Wangila anasema huenda pesa hizo zimeingia mfukoni mwa mafisadi.
Afadhali tupewe kazi mzuri na pesa yetu ya mwananchi itumike vile inatakana. Na mimi sitaangalia pesa mtu akipora mali ya wananchi na niangalie hivi.
Kwenye matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka jana, zaidi ya wanafunzi 500,000 walikosa kufuzu kuingia vyuo vikuu, kumaanisha watajiunga na vyuo vya kati na kiufundi, yaani TVETs. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.